What's good my people, my name is Ricky Kisalala-san. Welcome again kwenye channel yako ya kijanja kabisa ya Rick Media. Hapa ni sehemu pekee ambapo unapata habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Cha kufanya wewe ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu ili uzidi kuwa karibu nasi pale tunapoweka habari zetu, basi zinakufikia wewe moja kwa moja. What is trending now kwenye social medias inamuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize. Bwana Harmonize amejikuta akichezea matusi baada ya kuwauliza mashabiki wake juu ya tabia yake ya kuchora tattoo. Watu wengi wameweza kucomment kwenye post yake hiyo, na Harmonize aliandika maneno haya: sema chochote kuhusiana na ugonjwa huu wa kujichora mwilini. A, unapenda? B, unachukizwa? Baada ya Harmonize kuandika caption hii, mashabiki wameweza kumjia juu na kusema kwamba kwa dini ya Kiislamu, ambapo yeye Harmonize pia ni muumini wa dini ya Kiislamu, si jambo jema, ni dhambi kubwa sana mtu kujichora tattoo. Lakini kwa upande mwingine hata Wakristo pia wameweza kucomment kwamba si jambo jema mtu kujichora tattoo kwa sababu mwili wa binadamu ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Lakini kwa upande mwingine pia watu wengine wameweza kutoa mtazamo wao kisayansi na kusema kwamba kuchora tattoo si kitu kizuri hata kisayansi, kwa maana inaweza kusababishia ukawa na kansa. Wengine wameweza kumtukana matusi mazito sana, oh, ukifika kaburini utajua mwenyewe kwamba ni vizuri au sio vizuri. Watu unajua Tanzania jinsi tulivyo, ambapo unaweza kauliza kitu for good tu, lakini watu wakakujibu tofauti kabisa. Hicho ndio kitu ambacho kina trend sasa kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram ambayo inamuhusu Harmonize. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uzidi kuwa karibu nasi pale tunapotupia habari zetu, basi zinakufikia wewe moja kwa moja. Unaweza kutufollow Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. Pia kwenye upande wa Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media TZ. Usisahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.